Cheki, this is very serious. One of the guy ule mwenye alikuwa anabeba hadi ule baby mama kona watoto akaenda akateka ule dem kwa kanisa, that guy amekuwa arrested Japan. Juu nimekuwa nikiangalia sources tena tu saizi. Nilikuwa nimejua kitambo lakini nilikuwa nataka ku make sure hizo sources ni za ukweli. Sister yake alimseti. The guy ako na HIV AIDS. Na akaamua niaje, unajua hizo nchi kama Russia wapi ukiambukiza mtu unashikwa. Na jamani kitombi akaamua acha kuja Afrika mali atapata mademu ni madesperate mbaya sana jo. So imagine wewe watu wangapi wameambukizwa ukimwi na msee mmoja, mademu wangapi wewe? Ni wengi. So na hao mademu wanaenda kuambukiza mabwana zao, maboyfriend zao. Eh, jo. Nairobi hapana msee. Kaa chonjo mtu wangu.
My people, ule mwanaume Mrasia kumbe alikuwa anasambaza ukimwi. Na ninasikia Ghana alipita na wanawake karibu 800. Ni mmoja tu alimkataa. Hapa Kenya hatujui ni wangapi. Uliona mpaka nini security huko TRM ndani. Yaani mabibi za watu, you are this cheap. Anyway, the man alishikiwa Tokyo, Japan time alinotice ameanza kutrend Kenya. Huko ndiye alishikiwa. And I'm here to tell you ladies, ladies, muache kusetia wanaume weusi standards mkijiachilia kwa hao wanaume weupe. Are we together? Na ninasikia huyo mwanaume hata hakuwa anawapea kitu. Kakiru hakuna. Unaachwa bila kitu. At the same time umerekodiwa. Yaani uchi wako imekuwa exposed. Shame on you. Aluta.
Your name?
Angela.
Angela. Oh, nice to meet you.
Nice to meet you.
Angela.
My name is Vyacheslav.
Say
Vyacheslav, I from Russia.
Anasukwa sasa.
From Russia. Oh, nice to meet you.
How old are you?
Umrashia anatupatia game.
29.
29. Wow, you look like 18.
I look 18.
Eh.
Really?
18.
I guess I'm doing something right.
What are you doing here?
Hakuna talking stage, hakuna.
I came to buy some stuff. Yeah, I came to get some stuff.
Come with me.
Where are you going?
I show you
Eh.
Sure.
one thing.
Eh.
Oh, okay. I requested a ride. I think I might have to cancel.
I want to show you how I live.
Want to show me?
Yes.
I have to go home now. I'm so tired.
So tired? Tired? Okay.
Achaji uswaitu.
After I order taxi for you. Okay?
Eh. Na kula namfuata.
I ordered boat now.
Alafu
Главное, ребята, перцем не стареть,
anaenda kupanda kitanda jo siku ya kwanza.
буквали до конца допеть. В дальний край собрались мы, да в этот край.
Eh, yaani unadhombodha na siku ya kwanza. Hey. Nani ajui kuela jo? Eh! Cheki huyu mwenye anarombosa. Kama hujui makwela kwa hii mtandao nyinyi, ai wapi jo? Zina kwa mastandards zinakuanga hapo zingine mwecheche wewe. Eh, na kuna kitu wa Russia wanajua yenye sasa sisi mamorio wa Kenya hatujui. Jua Russia wamekuja wamechafua Nairobi wewe. Watu waambie ni nini wanatumia mtu wangu ama ni ndumba jo. Ajui si kawaida. Eh? Yaani ni makwela tofauti manze. Niko na videos hapa za makwela thao plus na shangarada. Eh, usikii ukwela alitoka boys wake juu ya humu Russia. La, ilikuwa tu ni 2 weeks ago ametoka huyu boys jo. Ameenda huyu Russia juu ameona hapa hivi anatoka block. Juu pia huyu boys ako kwa DM. Unacheki kwa DM yangu ananiambia, mtu wangu ni mbaya. Na ajui Mrussia tu ni kushika majegi na kumdhombodha alafu yeye azidi jo. Demu cheki wewe amepiga hiyo red mtu wangu, cheki jo. Cheki huyu anavuliwa. Usitake jua. Hao Warashia wawili pia wamekemba makwela wewe. Ai, wamewadhombodha vibaya. Hizi video nazipost juu ziko kila mahali jo. Alafu we siwezi post yote. Juu ile mdhombodho ziko pale hivyo mtu wangu.
Вован, Вован, ты готов к Треплеву? Просто скажи спасибо.
Hebu nenda uzione huko juu. We!
Да. Вообще она страшная лицо, блин, как какого-то австралопитека какого-то.
Buda, kuna influx ya Warashia mtaa na Kenya wanafanyia makwela. Cheki hivi da wewe jo. Buda nakwambia ni mwecheche jo. Cheki hao makwela wawili jo. Na moja ni kwela ya morio fulani. Sitaki kusema lebugali. Wa! Buda wewe jua ni mbaya. Nakwambia njaa ni kitu mbaya. Poverty, poverty. Mimi Nakwambia watu wana set standards hapa nje, ati sijui ati Kenyan men ni Mlami anahesabu do. Cheki mzazi anahesabu do. Enda wakanje.
Sahi kuna huyu Russian guy mwenye anaenda around akirekodi wanawake, anafanyia maunyama, anawakatia, anawapeleka kwa BNB, ana deal na wao na anawarekodi with a special camera inaitwa Ray-Ban Meta Glasses. Ray-Ban Meta Glasses, najua unashangaa hii ni nini. Hii ni miwani, ni miwani tu normal but iko na kamera huko. Mimi nakumbuka hii miwani niliona 20 before COVID 2019 huko nilikuwa nimeenda training za hizi za content creation za how to edit, and there was a CNN guy alikuja kutufundisha za content. That's why unapatanga video zangu mingi ziko na quality. Alitufundishanga huko. So huko alitufundisha na alikuwa amevaa miwani for one week and a half. Sasa tulikuwa tunajuanga ni kamera. Siku moja akaweka hapo akaturecord kama sisi tunafanya ma training, tuna dance, tunacheka cheka huko side za Huruma. So after wiki iliisha ndio akatuonyesha hii kitu kumbe ilikuwa ni kamera. Hiyo siku ndio nilijuanga hii Meta glasses hii ya kamera. So Russian guy ameenda around amerekodi wanawake. Amekupata kwa barabara, amekupata Sarit. That's why I tell you how women sometimes kuingia box ni rahisi sana. Sasa mimi sina shida na kuingia kwa box. Shida sasa evidence iko. Hii inamaanisha hizi ni vitu unafanyanga nje. Sasa ndio imeingia TikTok. Bwanako anaenda pale TikTok anakupata. Ulitembelea Russian guy. Sister yako ama brother yako ama mama yako, kama say for example still young, and vitu umefanya for money kai. Huyu Russian guy, acha nikwambie, these white people, some of them they don't mean well for you. Kwanza hawa wanaume wengi they do wanafanyia wasichana wetu hapa maunyama hapa nje. Sasa huyu yani huyu Russian guy inafaa tu atolewe Kenya mapema because huko Ghana amehangaisha watu. Huko Ghana amerekodi wanawake wengi, alafu anarekodi akipost, anapost kama anatoka. So hii inamaanisha eti ya Kenya ashatoka Kenya akapost. Na inasemekana yeye anapostingi akitoka, alafu anaweka. Alafu pia TikTok yake tu huwezi pata vizuri jiko hizo majina za Russia. Imagine amedina wanawake wangapi? Tuseme kama alikuwa na ugonjwa, amepatia wanawake wangapi? Hiyo Ray-Ban Meta glasses ndio hiyo sasa. Imeshafanya ile kazi. Ladies be aware. Usidhaningi siku hizi ati tutakurekodi tukiwa na wewe hivi ati na kamera na simu. Siku hizi kuna mavitu, maybe hata mimi nimejenga tu lens yangu ya kamera. Maybe hata nimeweka pale. Ama maybe hii nimeweka hapa hivi, unadhani tu ni remote. Alafu kidogo kidogo unajipata Telegram, unashangaa ni nini? Utaharibu ndoa yako. Kama hii ya Russian, niko sure kuna mandoa za watu zinaenda kuharibika hapo vibaya sana. And then kuna wale respect zinaenda kupungua, unajipata. Alafu kitu namaliza ni huyu jamaa anasema akisha record, alafu akikupata kwa mall anakurecord, alafu anasema moment later anaweka. So imagine tuachane na hiyo moment later. So what if saa kama alikuwa kwa hiyo harakati ya kulala na wewe, maybe amerecord ameweka kwa zile site sasa chafu. The guy anatoka hapa na pesa, wewe umebaki hapo unatoka naibu. Ladies be aware.
Karibu nilale, karibu nilale, karibu nilale. I was on my way to sleep. Eh? Wacha tu sija scroll one TikTok. Eti there's a Russian guy recording women. Yeah? How we, na madigaga. Guy, and it's real, oh. It's real. It's real. Nyinyi wenye hamna morals, nyinyi mshakamatwa. Mshakamatwa. Be warned. Anyway, mimi mzungu asinikaribie. Kwanza uko na shida ya macho staki.
Ndio nimemaliza kuangalia series ya The Russian Guy and I'm telling you, ni mbaya. When I say ni mbaya, ni mbaya. Huyo amemanga every time. Wakubwa, wadogo, katika wamama wa watu hapo guy. No mercy. Live guy na amepost before Valentine's. Ndoa zimevunjika. Ndoa ni mingi, unapita hapo unaona sister yako. Unapita bibi yako. Ai, guy, unapita mama yako. Guy.
Alafu Wakenya tunafaa kuwa wajanja. Kuna huyu dem alitekwa church na Mrasia.
Oh,
Alafu anakaribisha Mrasia ati karibu Kenya.
nice place.
Ni kama anafikiria Russia ni IShowSpeed.
Oh, where are you from?
Kama anakaribisha IShowSpeed. Huyu ni kimoda, huyu sio IShowSpeed.
Huh? Church. I live here 2 days. Okay.
Karibu. Karibu Kenya.
Karibu Kenya.
Yes.
Yes.
You want my listening?
Sorry? It's my friend.
Your friend?
Yes.
Yes, she's a good girl.
I don't understand.
She's my daughter.
Speak Russia, please. Russia. Russian language. Russian.
I'm not good enough for my brother. But how do you talk with that man?
Sorry?
Small English.
Small English, yes.
Small English is good, my brother. I pray for you. Yeah, she's my daughter.
Your daughter?
My daughter.
Come with me.
Послушай меня сегодня, хочу быть с тобой. Верни мне мою надежду.
Ni mbaya.